Kwamba aya zimesema kwa uwazi kwamba wasiokuwa Waislamu watakwenda motoni, na kama Mayahudi, Manasara, Makristo wamekufuru. Hili ulifahamu mwanzo, halafu ndio ujiangalie aya hizi ndio utafahamu maana yake. Sasa kuzifahamu lazima kwanza urejee katika lugha ya Kiarabu. Katika balagha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa almajazu almursal, majazi iliyoachiwa. Majazi ni kulitumia neno kinyume na maana yake ya asili kama tulivyosema, lakini hili tutalizungumzia kwa urefu katika darasa nyingine zinazotangulia. Kama kutumia mguu, neno mguu, lakini ukakusudia cheo, na ukatumia mguu ukakusudia mguu huu aliokuwa na binadamu. Katika maana ya kwanza umelitumia kimajazi, na katika maana ya pili umelitumia kihakika. Sasa nini almajaz mursal? Almajaz mursal ni kulitumia neno kinyume na maana yake asili pasi na kukifananisha kitu kimoja na chengine, pasi na lengo hilo. Na sababu zake ni nyingi. Moja ambayo nitaizungumzia hapa ndio ambayo inahusiana na aya hii. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wabtalul yatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Wafanyeni mtihani haya mayatima kwanza, watazameni mpaka atakapofikia umri wa baligh wa kuweza kuoa, yani umri wa baligh. Mkiona kwamba kuna uongofu ndani yao, kuna islah, basi wapeni mali zao. Sasa katika lugha ya Kiarabu neno yatima halitumiki kwa mtu ambaye kwamba kafikia baligh. Yatima ni ambaye kwamba hajafikia baligh bado kufuna mzee wake, yani kafiwa na mzee wake na yuko chini ya umri wa baligh, huyo ndio yatima. Lakini Qur'ani hapa inatuambia kwamba hawa mayatima washafikia baligh na imeita mayatima. Kwa nini? Sasa maulama anatueleza, anatuambia kwamba hii ni katika majaz mursal, na uhusiano wake ni i'tibar bima kana, kuzingatia hali ilivyokuwa. Yani kabla ya kufikia baligh walikuwa nani? Walikuwa ni mayatima. Na wakati wengine inaweza ikawa mazingatio nini? I'tibar bima sayakun, kwa kuzingatia kitu ambacho kwamba kitakuwa baadaye, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, e Mola wangu usimwache yoyote katika ardhi. Nabii Nuhu anamuomba Mwenyezi Mungu, usimwache yoyote katika ardhi hii akawa yupo anataharak, anakwenda huku na kurudi, yani usimwache hata mmoja, wote waangamize. Innaka intadharhum yudillu ibadak, kwani ikiwa utawaacha basi watawapoteza nani? Waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawa hawatozaa hawa isipokuwa mtoto ambaye kwamba ni kafiri na ni fajir, muovu kafiri. Sasa maulama anatuambia kwamba mtoto anapozaliwa na ndivyo ilivyo, hazaliwi kafiri, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kwamba kila mwenye kuzaliwa anazaliwa katika fitra, maumbile ya Uislamu. Vipi tena Qur'an inasema kwamba huyu ni kafiri? Maulama wanatuambia hii bi'tibari au i'tibaran bima sayakun, kwa kuzingatia hali ambayo kwamba itakuwa baadaye. Sasa ukitaka kuifahamu aya ile ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina, kwamba hawa walo haya Mayahudi na Makristo na Masabina kwamba wote wataingia katika pepo wakimwamini Mwenyezi Mungu na kutenda mema. Makusudio yake kuitwa Mayahudi hawa ni kwa hali ile ambayo kwamba walikuwa nao baadaye, kabla ya kuingia katika Uislamu. Yani makusudio ya Mayahudi ambao kwamba wamesilimu na Wakristo ambao kwamba wamesilimu na Masabii ambao kwamba wamesilimu baada ya kufikia risala ya Muhammad. Na kwa nini wameitwa Mayahudi ilhali washaslimu?
I'tibar bima kana, kwa kuzingatia kile ambacho kwamba kilikuwa huko nyuma. Kwa nini wameitwa Wakristo baada ya kuwashasilimu? I'tibar bima kana. Wa hal kadhalika, kwa nini wameitwa masabihi? Hii ndio maana ya aya hii. Kwa hivyo tafsir, kwanza uiangalie lugha ya Kiarabu na uangalie aya nyingine zinavyosema. Ndio maana katika Qur'ani hii tunapata maneno yenye kusema hivi: la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qisisin wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Utakuta kwamba Mwenyezi Mungu asema kwamba wale ambao kwamba ni maadui zaidi kwa Waislamu basi ni watu aina mbili, ni Mayahudi na wale ambao kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu. Hawa ndio maadui wakubwa wa Uislamu. Na hili mpaka leo tunaliona wazi kabisa. Na unakuta wale ambao kwamba wako karibu zaidi na mapenzi na Uislamu ni nani? Ni wale ambao kwamba walisema sisi ni Manasara. Na hii ni kwa sababu miongoni mwao kuna maulama, kasisin wa ruhbanan, na wale ambao kwamba wanaabudu cha Mungu. Wa annahum la yastakbirun, na kwamba wao hawafanyi kibri. Sasa baada ya hapo akasema vipi? Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wama lana la nu'minu billahi wama lana la nu'minu billahi wama ja'ana min al-haqq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a al-qawmi as-salihin. Hawa ndio ambao wanakusudiwa kule katika aya ya Sura al-Baqara kwamba Wakristo wataingia peponi. Ni hawa ambao kwamba wakiyasikia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kateremsha kwa mtume wake, basi macho yao hutoka machozi kwa sababu ile haki ambayo kwamba wameiona katika ile Qur'ani. Na husema Mwenyezi Mungu, sisi tumeamini, tuandike pamoja na watu wema. Si Mkristo ambaye kwamba kabaki katika Ukristo wake, kwa sababu yule aya nyingine zimemlaumu kwa kusema kwamba Nabii Isa ni Mwenyezi Mungu, na kwa kusema kwake kwamba miungu wamegawanyika sehemu tatu. Sasa naturudi katika maudhui yetu baada ya sharhi hii kwamba ulazima kuamini mitume ni nguzo ambayo kwamba inafahamika katika Qur'ani kwa uwazi kabisa. Wal yawmil akhir, siku ya mwisho. Aya kadhaa wa kadhaa zinatuamrisha kwamba tuamini siku ya mwisho. Sasa baadaye nguzo nne hizi ambazo tumezungumzia hapa, Mwenyezi Mungu kazitaja katika aya moja kwa ujumla moja, ambazo zinamfanya mtu afahamu moja kwa moja katika jumla hiyo kwamba hizi ni nguzo za lazima. Nayo ni aya yenye kusema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakayemkufuru Mwenyezi Mungu na malaika zake na vitabu vyake na mijumbe wake na siku ya mwisho, basi huyo kapotea upotovu mbali kabisa. Je, utapoisoma aya hii hujafahamu kwamba ni wajibu wa lazima mtu kuziamini nguzo hizi? Kwa hivyo hii ni risala ambayo kwamba iko wazi na imefahamika. Nguzo ya mwisho, al-imanu bil qadar, kuamini makadirio ya Mwenyezi Mungu. Na hili katika Qur'ani pia linafahamika. Mwenyezi Mungu anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar, na ni makadirio ya Mwenyezi Mungu. Na akasema katika aya nyingine kwamba Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, na akaumba kila kitu kisha akakadiria. Inafahamika wazi kutoka mujibu wa aya hii kwamba kila kitu ambacho kwamba kinatokea katika ardhi au katika maumbile ya Mwenyezi Mungu basi ni kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni jambo muhimu sana katika maisha yetu ya dunia kabla ya maisha yetu ya akhera. Utapoamini hivi, basi kila kitu kwako wewe kinakuwa ni chepesi. Ukikosa mali unajua kwamba haya ni makadirio ya Mwenyezi Mungu. Ukikosa watoto unajua kwamba haya ni makadirio ya Mwenyezi Mungu. Tofauti na ambao kwamba si Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wakikosa yale ambayo kwamba wanayataka, basi pengine wakakimbilia kwenda kujiua. Na sasa hivi nchi za magharibi zinaongoza kwa matukio ya kujiua, kwa sababu wao hawana nini? Al-iman bil qadar, kuamini hii qadar. Lakini qadar kwa upande mwingine ifahamike vyema. Bani Umayya walipotawala waliitumia qadar kisiasa. Wao waliubadilisha ukhalifa kuupeleka katika ufalme. Walibadilisha mfumo wa utawala kwa njia ya shura, ambayo ilikuwa khalifa anachaguliwa kwa shura ya wanavyuoni. Wao wakawa wanarithishana mwana kutoka kwa baba, baba kutoka kwa babu. Sasa wapinzani wao walipowapinga wakawa wanataka kutumia hii qadar kwamba hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyokadiria kwa sisi tuwe watawala, kwa hivyo msitupinge, hamna haki ya kutupinga kwa sababu haya ni makadirio ya Mwenyezi Mungu. Na hivi sivyo Mwenyezi Mungu alivyokusudia. Mwenyezi Mungu alivyokusudia ni kwamba akaumba kheri na shari kisha akaiachia huru. Ukichuma kheri, kheri yako, Mwenyezi Mungu hakukulazimisha. Ukichuma shari, kheri yako. Kwa hivyo maana ya qadar kama anavyosema al-Imam Salimi rahimahullah ta'ala katika kasida yake Ghayatul Murad, wa bil qada wa birrahman qaddarahu wa annahu khaliqun af'alana hulala lakin la bijabrin minhu kana lana wa ilmuhu sabiqun fima ja'ala wal fi'lu makhluqun wa muktasabu fal khalqu lillahi wal kasbu liman fa'ala. Kwamba sisi tunaamini al-qadha na qadar, lakini maana yake kifupi ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba na mja amejichumia mwenyewe anachokitaka. Ni kwamba Mwenyezi Mungu alijua tu katika azal, maana ya qadar, alijua tangu hapo kale katika azal, katika elimu yake kwamba fulani atafanya kitu kadhaa na fulani atafanya kitu kadhaa. Hilo Mwenyezi Mungu alijua, lakini haina maana kwamba alikulazimisha, bali umejichagulia mwenyewe kwa uhuru wako. Sasa ile ilmu yake ndio ambayo kwamba akaiandika katika vile imeandikwa, na hiyo ndio qadar. Na kutokea kile alichokiandika kwa mujibu wa alivyoandika ndio qadha yenyewe. Kwa hivyo al-qadha wal qadar iliyokusudiwa ni hii, si kwamba mtu afanye maovu halafu aseme hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyonipangia. Mwenyezi Mungu akakupa uhuru, chagua unachotaka, lakini elimu yake imefahamu kwamba utafanya kitu gani. Kwa hivyo kuamini qadha na qadar ni jambo la lazima katika Qur'ani na linafahamika wazi katika Qur'ani. Na ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika qul kullu min indillah fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Mwenyezi Mungu anasema kwamba popote mtapokuwa basi mauti yatakufikeni, hata ikiwa mpo katika ngome ambayo kwamba imejengwa madhubuti kabisa, na wakifikwa na mema wanafiki husema kwamba haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, wakifikwa na mabaya husema haya yanatoka kwa wewe Muhammad. Basi waambie kwamba yote haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi vipi watu hawa hawafahamu maneno? Naambiwa hawafahamu maneno. Utaona kwamba aya imeeleza kwa wazi kwamba kullu min indillah, yote mema na mabaya yanatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa kutakuwa na maelezo insha Allah ambayo tutatoa katika darasa inayotangulia, kwa sababu muda umekwisha. Hatukuweza kuvimaliza vipengele vyote vya leo, tumebakiwa na kueleza hii qadar kidogo, masala ya al-qadha wal qadar, halafu tuangalie tafsiri ambazo kwamba unazifahamu maulama na tafsiri ambazo kwamba hakuna anazifahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hapo itakuwa ndo tumemaliza sehemu yetu ya kwanza ya migawanyiko ya tafsiri, na tutabakiwa na sehemu ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Allahumma ij'alna min ibadika ash-shakirin waj'alna min al-muttaqin waj'alna min al-mukhlisin laka ad-din. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ذل الكفر والكافرين، واقطع دابر أعداء الدين، واستأصل شفتهم ولا تدع لهم من باقية. اللهم شرد بهم في البلاد وافعل بهم كما فعلت بثمود وعاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب وحل بينهم وما بين يشتهون كما فعلت بأشياعهم من قبل. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا لهم. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.